Ah, Sabrina. Ilikuwaje akakuita?
Alini text tu, si niko na messages.
Akakwambia kuja.
Niende nimsalimie.
Ehe. Ukajipeleka na ukamnyang'anya mpaka nini?
Eh, nikaenda. Sikumnyang'anya, si alikuwa wangu.
What do you mean alikuwa wako? Okay, between you and Sabrina nani alikuwa na date nani kwanza?
Mimi. Alafu yeye.
Sabrina.
Should I talk ama?
Yeah.
Okay, sikatai. Walikuwa wamedate ile online, hawakuipatana. But I was the first person kumumeet. Unaona? Akikuja walikuwa waongei, like yeye alikuja kama kunisalimia mimi kwa sababu alikuwa ex wake.
That's true.
Right?
Yes.
Captain alikuwa ex wako.
Yeah.
Hatuko tunaongea.
Yeah, alikuwa ex wake and I was the main at that point, right? Mimi ndo nilikuwa na yeye.
Hiyo sasa. Eh, mimi sikuwa na yeye by the way, on a serious note, that's true.
Haukuwa na yeye. Yeah.
Msanii na hiyo pillow ingine hapo. Nani amesink ndani sana.
Sionekani?
Eh, acha tukuinue juu kidogo. Hiyo hiyo. Oi. Ehe. So basically wewe ulikuwa na history na huyu jamaa.
Eh, si nikikujanga kwa interview kumbuki na nikakwambia about him.
Alafu mlikuwa mimi sikujua ni yeye.
But venye nilienda kutembea hatukuwa pamoja.
Eh.
In fact kwa tumeblokiana kila mahali.
Ah, but hamkuwa mmemeet physically. Mlipendana online mpaka mkadampiana online.
Yes.
Eh, because of why?
Si unajua tu mapenzi. Mzee mwenye alileta mapenzi anafaa nyongwe. Huo ndo alileta shida kwa hii dunia.
Okay.
Yeah.
Okay. Nisongeze hizi huku. Songeza, nisongeze hiyo hapo mwisho. Songeza hapo mwisho kabisa.
Hapo.
Eh. Eh, na watu wako busy wanakucall, mambo ni live. Haya. So wewe ukaenda ukamkatia ukamuingiza box.
Nani?
Huyu jamaa.
Hapana, yeye ndiye alinikatia.
Na wewe ulikuwa umejua ni ex wa huyu.
Sema alikuwa ananikatia, huyo hakuwa ex.
Ah.
Yeah.
Bado alikuwa na date. Bado alikuwa anakukatia.
Yeah.
Na ukaingia box.
I was single, why not?
True. Okay. Then he came to the country. Ukaita huyu akuja wasalimie.
Nilikuwa nimemwendea airport.
Ah.
Yeah, venye nilimwendea tukakuja na hivi. Alafu sasa nilikuwa najua nako huku, alikuwa karibu na kwenye tulikuwa tumechukua nini place ya kukaa. Yeah, mimi nikamwambia kuja nisalimie.
Akakuja. Mkarekindle mapenzi yenu. Alafu
Alikuwa amekuja kunisalimia but maybe alikuwa amekuja na nia zake, but mimi sina issue na hiyo.
Singekuja na nia, aliniambia hayuko. Muulize na sidanganya, aliinsist, nilimuuliza, captain yako?
Ngoja.
Ananiambia hayuko.
Okay, let me talk.
Nikamuuliza uko serious? Hayuko.
Okay.
Akaniambia niende nimsalimie. Nikamwambia niko na evidence. Nikamwambia hata nilipost TikTok. Nikamwambia mimi sitaki kuja kwa nyumba ya wenyewe tena kesho nisikie ati 1 2 3. Akaniambia hayuko. Ikafika mahali nikasumbua sana kukwenda. Yaani namvuta, ananiambia nimepika chapo na ukuji.
Ngoja okay, let me talk.
Sasa captain ndo akaingia in the picture. Akaniambia nikuje.
okay.
Yeah.
Ehe.
Yeah, nilimpigia video call akaona captain yako. Si mwenyewe aliona ex wake ako hapo.
Hakukuwa kwa video. That's when hakukuwa kwa video.
Venye nili video call.
Mulikuwa wasichana wawili.
Lakini mwisho uli notice yako na bado ukakuja.
After nimeingia.
After umeingia kwa nyumba ama after kwa simu?
Nikionyesha na text zenye nilipost, tulisumbuana kabisa.
Kwa simu si uliona before ukuje kwa simu alikuwa.
Hakukuwa kwa simu. Sasa after baadaye ndo akanipigia akaniambia, mbona unasumbua hivi? Sikuje unisalimie hata unione. Akaniambia mimi I will not hurt you, I will not do anything with you ama nini. Mimi nikamwambia ni sawa na nikaenda.
Oh, captain alikuwa hivyo.
Yeah, alisema anaweza kuja atusalimie.
Alinipigia baadaye after nimesumbua, but mwenye alinianzia kuniongelesha ni Sabina.
Okay.
Yes.
So ukamwingia ukamwona ukasema ziet.
Hey, why? Keki mali. Mimi nikachukua kenye ilikuwa yangu.
Mali. Ehe. Sasa wewe uliingia tu kwa hiyo nyumba kama mimi imechemuka.
Okay.
No, mimi hata niliingia tu vizuri kama ulafi, hata sikufanya anything, hata hatukutusiana ama tufanye anything.
Eh.
Yeah. Ni kama tu venye unaweza enda uache mzigo mahali alafu urudie.
Mkasalimia hug nini nini.
So niliendea kenye kilikuwa changu.
Parcel.
Okay, tutajua kama ni chako.
Ah.
Bora mimi ndio niliendea na sasa ndio niko.
What do you mean sasa ndio huko? Bado mna date na nani?
Of course.
Oh! Hamkuachana?
Never, tuachane kwa nini?
Ngoja. Okay, mmenipoteza kidogo. Okay. Husa. So mkaanza kudate the three of you. Wewe utoki, huyu atoki.
Huyo jamaa alikuwa hapa for how long?
I think for 2 months.
2 months. Mbona anaitwa Captain?
Si kama venye naitwa nini Benta, mi siitwi Benta.
Oh, ni jina ya TikTok.
Kama venye tu mtu anaweza kupea jina.
Ni Captain Mwitu tu.
Oh, ni Captain Mwito.
King, we are talking, okay.
Heshima idumu. Heshima idumu.
Skiza.
Haukuwa comfortable?
Yo, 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 yo.
Like, have respect.
Yo, hey, unaweza guy.
Kuwa na heshima.
Hannah, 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 Hannah.
Yo.
Wait, wait, Hannah. This is not TikTok live. There are some wordings.
My apologies.
Yeah, tumia coded.
My apologies. Okay, my apologies.
Yes.
Okay.
Yeah, I'm not here to fight with
Yo.
My apologies.
anyone, right?
We, tumia coded language.
Like, kama ni vita, me I can just go. I didn't come here to fight.
Ah, si vita, hatupigani, hatupigani.
Yeah, I didn't come here to fight.
Mi hata kitu imeleta hapa ni kaswende, ndio imenileta.
Let me just talk. Let me just talk what I have to talk.
Okay. Wacha aseme alafu seme alafu tuingie kwa
Okay? Let me just talk what I
Okay.
kaswende.
have to talk.
Okay.
So mbeba results. Sawa.
Let me talk even, acha niongee.
Okay.
I even told captain, mimi mwenyewe nilimwambia captain. Mimi I'm not comfortable. Nilimwambia siko comfortable like mimi kumdate akiwa na mtu mwingine. Akaniambia, "Baby girl, just fanya nini? We shoot content. Pata views zako ama nini," like ananiambia wewe ndo napenda. Yeah, I know what I'm doing. Hivyo ndo captain aliniambia. Yeah.
When she was in the picture, we were three. It was Nancy, me and her.
Eh?
Yes.
No.
Kuna mwingine tena?
The wife.
What do you... Oh, wow.
We were three.
Okay, let's just
So akiingia, alikuwa anajua. She was very comfortable.
Eh.
Very. We were three.
So huyu wife ako wapi? Huyu Nancy ako wapi?
Hiyo ni yake na captain, I don't know.
Oh.
Yeah.
But hayuko Kenya.
I don't know.
Okay. So, mkipatrol mkiwa watatu, kuna swali tulikuwa tumeleta hapa mapema kidogo. Siweke simu chini. No,
Kuniharibia jina.
Kuja nipige.
Iko wapi nini ya evidence ya
Kuja nipige.
hey, hey,
kaswende?
Bwana wako alisema kwa live huko.
hey, hey.
We.
Eh.
Babe, let me talk to you, babe.
Haya, talk to your king, talk to your king.
Babe, let me talk to you.
Hello.
Huyu ni kama shosho
Mi si wenu.
Si usimame ufanye kile unataka kufanya.
yako, usibishane na yeye. Ah.
Mi si wenu.
So utadu?
Chana na yeye, babe.
Utadu?
Babe, babe,
Yes. Yes. We.
no, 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 don't lose it. Don't lose it.
Sasa huyu ni nani anakuja kunipoint?
Anipige kama nani?
No, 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 no.
We are having a conversation, we are talking. Are you Sabina?
Tell you Kaswende wife is so bitter.
We panga interview yako kuja upige interview yako.
Are you Sabina?
We si upange interview yako kuja upige interview yako.
Sasa mlipanga kuja kuniharibia jina, ndio maana nimekuja.
Na hizo makaratasi zako fake.
Enda. Uko bitter sana. Endeni mpange siku nyingine ya interview. Kuja hapa kushinda mkiharibia watu jina. Yes, babe.
Kama ana angekuja.
Yes, I'm listening. Okay. Yes.
Can I talk to Obina?
Sure.
Yo, ni aje?
Nisaidie maji.
Hey, bro, let me say this, okay? A lot has happened in the last 2 months, okay?
Yeah.
And most of it I can take fault for it because sababu I did kind of encourage it and I was okay with it.
Yeah.
But the only thing that I'm not going to encourage or try to even make that is going to be okay is, me and Hannah, we have known each other for a very long time.
Okay.
When we had our problems, I went through a period where I went through a lot of stuff, and then I eventually got a pack, and that was the ultimate goal. So mimi kitu yenye nasema my exes, because niko na my ex wengi, si Sabrina peke yake, si Paris, eh?
Uko na maex wangapi?
Niko na my ex wengi, so all I can ask them is that they just move on, man. They just need to leave my girl alone kwa sababu they are giving her a lot of anxiety.
Thank you. And they move on.
They talk about her. They are and then when we met them, they were nothing.
Na mimi siongei.
We actually niki, let me say this.
Samir, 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 you know you are the one who need to put, you need to get your house in order.
Let me say this. No,
These are people that you have history with.
I know, but how can you put somebody in order already? Unajua they always try to prove me wrong, wanakimbia wanaingia kwa relationships zingine ndio they are trying to make me feel bad. So kama Sabrina hata kungojea hata sperm zangu zikauke ndani yake, alikimbia ameingia kwa culture. Wakati ameingia kwa culture, from what I know and what I've been receiving, things are not even as smooth as you think they are. So, with that said, Mimi sitaki kuharibia mtu jina na sitaki ku close boundaries.
Na pia yeye hata hana issue na yeye. Muulize usikie.
All I want them to do is just they need to move on and move on.
Hana issue na yeye.
But if they want me to address them, I can definitely do that. And I have no problem with that, addressing each of and every one of them. But tuheshimiane na waheshimu bibi yangu na I know for sure they know that that's my queen. Na wanajua hivyo, hata tukiwa kwa relationship watatu ama wanne, they knew that she was the queen. So they need to just respect her and move on.
Thank you, babe.
Okay. Sawa, asante.
Add hapo hatuna issue na yeye hata yeye.
Ndio hivyo. That's all I can say, Obina.
Haya, asante. We?